Chama hiki ili kiwe jibu kwa matatizo ya Wakenya, ni lazima tuwafikie watu wetu hapa mashinani, na ndio kwa sababu tumeamua kwa vyovyote tutatembea ward zote 60 za Kakamega kuhakikisha kwamba kila mtu ana habari ya chama cha UDP. Sisi hatuna haja na malumbano, mara one term, mara nini. Ukishinda kule ukipiga one term, one term na hakuna kitu unafanya kwa ground, hiyo itakuwa kama wimbo tu. Tumeamua sisi hatuendi na hiyo mipango za one term sijui nini nini. Sisi tunaenda na mipango ya kutafuta wanachama ambao watafanya chama hiki kiwe na nguvu hapa Kakamega. Party leader wetu amekuwa na changamoto kwa miaka mingi, na tumepata dawa kwamba wakati mwingi siasa zetu za UDP zimekuwa zinakuja kwa muda mfupi 2-3 weeks, lakini wakati huu tunajenga structures. So tunamuomba party leader na wengine viongozi wengine wote tushikane mikono. We must bring change, we must bring difference in leadership hapa Kakamega.
Delegates wetu wa UDP hapa Idakho Central wako tayari kufanya kazi ya kuingiza watu kwa chama na kusajili watu kwa chama, na nina imani kwa muda ulio mchache tu tutakuwa na usajili wa watu zaidi ya 5,000 hapa Idakho Central. Lengo kubwa ni kuhakikisha ya kwamba chama cha UDP kinaingiza rais ambaye ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo, tunaingiza gavana, tunaingiza seneta, tunaingiza wajumbe na tunaingiza na MCA.
Na natumai viongozi wote ambao tumeweza kuchukuliwa, wacha kila mmoja akaweze kushika mkondo wake, ndiposa hata kazi yetu ikaweze kuwa ikuwe rahisi na tuweze kuunga mkubwa wetu mkono ambaye ni Mr. Jirongo pamoja na wenzake pamoja na Mama County, Mama Karo, tuweze kuwaunga mkono, tuweze kuendeleza hii UDP kwa umoja, kwa nguvu.
Ukiangalia ODM iko na wenyewe, ukiangalia UDA iko na wenyewe. Hii party ndio party ya Waluhya. Msimame na sisi, tusonge na CJ, tutembee pamoja, tuchukue kura zote, CJ apate haki kwa serikali yenye ataunda, ama atakuwa na bargaining power kupitia nguvu zenyu.